Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. Saizi niko na kesi ingine hapa, naona kama we need to act very fast. I have shared the clip already before about this lady. Niliambianga watu wanaendanga, watu wenye wanaenda kutafuta kazi Saudi Arabia ni watu wenye wanataka kutafutia familia yao, wanaenda wanapatana na machungu mpaka unashangaa wa kunaendaje. I have a WhatsApp group yenye watu walikuja pale. I have the Lucky Mum family members. One of us akapeana information akasema, "Lucky Mum, is there any way we can help?" Nikamuuliza, "What's happening?" Akaniambia enyewe kuna mama mwingine hapa alienda Saudi Arabia, alikuwa anateseka. Huyu mama ukimuona, by the way, if you have happened to see that lady, ni mama wa makamu. Sijui maybe ni shida inamfanya aonekane kuzeeka, lakini anakaa ni mtu amekomaa, sio mtoto. So na Mwarabu akiona una shughuli na maisha pia wanakutekeanga advantage. Rose Ashley, how are you? I'm doing this very fast because niko kazi na nataka kunini. Nataka tu watu, Kenya yetu ni kubwa. Kenya yetu ni kubwa. This is a Kenyan lady, this is a Kenyan mother, a Kenyan sister to anybody, a Kenyan relative to one of us. Personally, I don't know her name. But information yenye nilipata ilikuwa scaring, nikasema this is an emergency. We need to act. You need to tag anybody. If it's Alfred Mutua, you tag anybody because huyu mama hajulikani jina, na nami napenda wasichana wa Kenya. The moment wako Gulf ni kitu kimoja, wakiona mwenzao akihangaika, mtu atajaribu penye ataweza. So the lady tried, akanifikia. Yeye amefikisha information na kuna picha ya huyo mama, but hatumjui, hatumjui. Nyinyi wenye mmeona hii video, kuna mtu anaweza kuwa anajua huyu mama. Kwanza uniambie tu, "Lucky Mom, mimi najua huyu mama, tulikuwa na yeye training mahali fulani mahali fulani," because nimeona mtu ameniambia majina ya training, yani shule yenye walikuwa, lakini atamki vizuri unless nimwambie aandike chini. Tutafute agent. Tukishapata agent itakuwa rahisi sisi kutrace huyu mama, unaona? So hatujui alipelekwa wapi. Amepelekwa places tatu akisign, vile alikuwa anaelezea huyo Mkenya, anavalishwa nguo vizuri, anaambiwa sign, anaambiwa sign. Akiuliza kwa nini ana sign, anaonyeshwa picha yake, anaulizwa, "Is this not you?" Ndio mjue kuna zile vitu ambazo hufanyika kwa giza and you won't know unless imefanyika na mtu amekuja kushare. Gladys Nyacha anasema kazi poa Lucky Mom. Asante. Joy anasema may God protect her. Malik Malik anaambia ambia wasichana wenye wanakuja wakuwe wanapiga picha zile za karatasi juu zinakuanga na namba ya process. Ni vizuri pia familia kuwa a copy hadi passport please. Na unajua kitu inafanya wasichana wapigange picha sana sana, unapata mtu hana smartphone, ako na kadude. Maisha ni ngumu by the way Kenya, Kenya yetu we know it very well. So unapata hata mtu hana simu anaweza piga picha, na hao ma agents mnaenda kupatia mtu contract at the airport. Hana simu, si upee mtu contract, si upatie mtu contract kwa ofisi, umpigie picha juu wewe uko na simu yenye ulikuwa unatumia kumtafutia kazi online. Agents, we need to think. Juu unachunga hao watu kama dogi mpaka kwa airport wasitoroke, lakini kama umempatia passport, umempatia contract, si umpigie picha akupee one of the number of the relative, any of the relatives, utume hizo details because wakifika pale kuna wenye wananyang'anywa na arrival. So huyu ni mama ya wenyewe, she's a single mother, ameacha watoto Kenya, ameambiwa wewe umekaa, watoto wako wamekaa, my champions wamekaa chini, wanaambiwa unaambiwa saa Lucky Mom, the only thing you need to do is to say bye to your kids. Bye to where? Where is this lady? Huyu mama ako wapi? Huyu mama ako wapi? Ni sisi tu tutasaidiana tupate huyu mama.
Mimi nikishapata jina ya huyu mama na nipate ule agent wake, ndio sasa tunaanza kufuatilia vizuri tumpate, because sasa nimemweka kwa sababu najua hawezi kosa one of the relatives ama jirani mwenye anamjua.
يسوي لك
Tafadhali give us the information. This is the only way tunaweza pata information ya huyu mama.
Kama unataka.
Watu wanahangaika, watu wanahangaika hapo nje, sio vile mnaona maybe TikTok ama kila mahali. Kuna watu wanahangaika, wale wenye wamefungwa chini ya maji, you won't understand. Huyu mama alikuwa anapewa simu Jumanne from 5 to 6, 1 hour. Imagine, I'm imagining sasa ni hiyo situation, unakosa simu wiki mzima, ukiongea hiyo 1 hour, unaongea one word, hujui hata watoto wako wanapitianga shida gani, you don't know what is going on, then all of a sudden unasainishwa vitu zenye huelewi. If you are in Arab country, don't sign anything. Usisaini kitu yoyote. Signing zote zilimalizianga huko kwa agent. Kama kuna kwanza hakuna kusign sign, kusign unasainingi wakikupeleka training na wakichukua passport yako. Si hata kusaini, kuandika jina lako peke yake. Hakuna story ingine. Ukishafika kazini una sign, hakuna mahali popote unaandika. Hakuna mtu alikupeleka shule uende kuandika penye unaenda kazi. Usijaribu kuandika kitu yoyote chini. Wacha tuanze kuelimishana. Na sasa huyu mama ilikuwa inamkalia ngumu, na yale mateso alikuwa anapitia vile wale wasichana walimpata wale Wakenya wenzake, akapeana hiyo information. So hatuwezi sahii, haonekani, hakuna mtu anajua penye yako, na hii kitu imekuja kwa public domain. We also need to be our brother's keeper. We need to be our sister's keeper. Huyu mama najua watoto wake watakuwa wanahangaika, watoto wake sasa waelewi, because hata hiyo Tuesday alikuwa anaongeleshanga once in a week. She's not speaking anymore. She's nowhere. Kama anasema kazi njema. Christine anasema hii maneno ya Saudi yake inasinya sana. Hope ako safe wake. Ndio hata mimi naomba tu awe ako safe. We need to share this video kabisa iende viral. Watu wa kwao kama mi napendanga the Lucky Mum family because of one thing. Na naona kama hii kitu inaniumiza ya huyu mama sana, lakini sitaki niibebe sana niumize, but I want people to share the video of that lady. Kama umeona huyo mama, simjui jina lake, lakini hiyo information yake inanifinya sana because naona kama watu wetu hivyo ndio watakuwa wanapotea. Huyo ni mmoja amekuja kwa limelight. Ni wangapi? Ni wangapi wenye wamepotea na hatujui? Ni wangapi wamepotea na hatujui? Kumaanisha sio watu wote wanataka waende kufanyiwa kazi. Kuna watu wanataka wafanye kazi for other different reasons. Kuna watu, ikiwa if you are seeing this video, you are a content creator, you are doing anything, we ni mtu wa media, please let's help one another to share hii video, huyu mama apate relatives wake kwanza, watupee jina, watupee jina, tutafute agent wake, because agent ako na power, agent ndiye atatrace huyu mama, so itakuwa rahisi juu sasa tunaianza from darkness. We are just starting from scratch. We don't know where she is, we don't know her real name. Huyo msichana alikuwa anatuma majina ya ofisi. I'm going to nijaribu kuandika kama ni majina ya kawaida yenye alikuwa ananielezea, ni yatamke vile anatamka. Kama kuna mtu ako kwa aliletwa na hiyo ofisi, mtuambie tujue huyu mama anaitwa nani, alafu ndio tuweze kutrace agent wenyu, huyu mama aweze kupatikana, because haijafanyika kitambo, ni kitu ya hivi hivi karibu. Hata kama walikuwa na plani ya kumfanyia kitu chochote, maybe hawajamfanyia. We can rescue her life. Wewe angalia huyo mama vile ametulia, angalia huyo mama vile ametulia, uone huyo mama ako na shida. Na hata ni kama hiyo picha amepigwa na hizo nini nyeupe, ni kama was the first time amepewa hizo, kwa sababu utaona tu mtu mwenye ako na shida for sure. Utaona tu mtu mwenye ako na shida, unajua pia unaangalia tu unasema yenyewe huyu mtu amekuwa akipitia, yani hata unajua mtu akipitia shida na hata umpatie nguo nyeupe avae aje, utajua tu huyu mtu ako na shida. That lady, wherever she is, she is suffering. Hana simu smartphone, amebebwa, ameambiwa, na mbona wanamwambia ambie watoto wake bye. I don't want to talk much, but najua this lady Any plan iko they have planned against her haiendi kufaulu, tutampata tu. Lucy, unauliza mambo ya job surely. Si utuongee job baadaye my dear, because this is serious. Kwa sababu ukisema dear, hebu niambie nikishalipa hii 50K ya job ya nyumba nitapata bosi mzuri ama ni do tunalipa ya nini? Watu wenye wanafanya kazi Gulf, they will tell you watu ulipanga commission 130,000, 150,000, bosi ni yule yule, wewe unataka kazi. So hakuna, huwezi jua bosi mzuri amejiandika wapi my friend. Bosi wako ni wewe, kazi yako ndio itajiongea kwa bosi wako. The more you do your work good, the more unaona bosi wako ni mzuri. The more unafanya kazi yako vibaya, the more utaona bosi wako ni mbaya. So ukilipa, use money to get money if you are willing to go to work. But hii ilikuwa by the way because tunaongelelea huyu mama, hajulikani jina lake. La la la. Type ampada gani? Na post kidogo, wacha nakuja kidogo tu guys, I'm coming. Haki Mungu akubariki sana na kazi ya mikono yako. Huyu mwajenti mahali yuko, Mungu amkatetee katika jina la Yesu. Amen. Guys, mi naweza kuomba you share this video. Ukiona kwa hii nini yangu, nilikuwa nimepost huyo mama asubuhi na bado roho yangu haijakubali sana. Tafadhali, tafadhali. Tukisha by jioni muni promise tu, kama unajua huyo mama unaweza ingia inbox yangu, si hata unaweza andika kwa comment section hapa kama umeona huyo mama, ama unaweza ingia kwa inbox yangu niambie Lucky Mum, mimi najua huyo mama. Unaona, it will be easy for us to trace. Tukishampata good and well, watoto wake wakimwona watafurahia hata kama hatakuwa na kitu, lakini tusipoteze mama yetu rahisi hivyo ati juu alienda kutafuta green pasture, sasa amechukuliwa na Mwarabu penye hatujui. Unajua pia ukiwa kama kuna vile unaweza nini, hizi shida zimejaa sana na maagent hawawezi kukutetea. Lakini sasa unaona kama huyu mama, hii kesi yake inakaa inafinya sana. Hii ni kitu inafaa iende, yani iwekwe kila mahali, tujaribu kumtafuta. Wakenya tushirikiane, Wakenya tushirikiane, tutafute huyu mama. Nataka mtu ajiulize kama we ni mzazi alafu watoto wako wanaachwa kwa hiyo situation na ulikuwa umeenda kuwatafutia. Hai make sense? It doesn't make sense. It makes no sense at all. So guys, nataka tu muone hiyo picha. Kama mnajua huyo mama, tafadhali niambie. If you know the lady, ingia kwa inbox yangu niambie kama hutamsema hapa. Kama ukiona ni rahisi, andika tu hapa unamjua, anatoka mahali fulani, mlikuwa na hiyo ofisi moja, tusaidiane. Let's try our best and God will do the rest. Guys, that is my request. Just share the video hiyo yenye nilikuwa nimeweka hapo ya huyo mama. Juu sasa something fishy is going around. Hii season is not good. This season is not good. Hii season sio mzuri. This season is not good. Na narudia nikirudia nikirudia nikirudia, this season is not good. Tafadhali tujaribu. See, if you share this video, you share the video of that lady and maybe you can be the destiny helper. Kushare video it doesn't mean at sasa tangu lini kazi ya nyumba ikalipiwa? Wamechange. Utalipia kazi ya nyumba ukienda Dubai, ukienda Qatar utalipia. Vitu zimechange because watu wakipelekwa na bosses wanaenda wanacheza na kazi ya wenyewe. Use money to get money. Saudi hakuna kulipa, lakini hizo zingine you have to pay. Vitu zimechange. Anyway, we are not talking about job. We are looking for the name of this lady and her relatives. Tutaongea mambo ya kazi baadaye. Hii inafinya. This thing Inafinya sana because huwezi kupoteza mzazi tu hivyo tu. So guys, please help me share the video. Tujaribu tutafute huyo mama. By jioni I'll come with the updates. Huyo anasema kama sahii naomba wenye wanakuja job Saudi, angalia good agent ule ako na certificate. Sasa ubaya huwezi jua mwenye ako na certificate nani because all of them they look good na wanajua, yani hakuna mtu atakwambia ana certificate. Nitakuja kuelezea watu utajuaje good agent after this, lakini wacha tutafute huyu mama kwanza guys. Kate, nasema hii season sio mzuri. Hii season sio mzuri. Tuko Ramadhan na mtu amepotea Saudi Arabia. Watu saizi wamelala, people are fasting. Ofisi hazifunguliwi saa hii ati unaweza enda kwa ofisi. Hii sio season mzuri yenye unaweza sema maybe ofisi itafunguliwa uende. Watu saa hii wana fast, people are sleeping, offices are closed. Unaona? So tukipata information ya hao watu wetu wa Kenya, hao maagent wetu, it will be easy for us to push them. Hata kama mtu amelala, aamushwe, aende atafute huyo mama. Unaona? Unajua kuna season zingine unaweza elewa hii inaweza happen, but sasa kama saa hizi Ramadhan, people are fasting, people are resting. So ni sisi wenyewe tutajituma, tutafute, tupiganie mtu wetu. Unaona? So hii season kwa Arab countries most of the people they are sleeping and they are fasting. Hakuna mtu atakushughulikia, ni wewe mwenyewe utasimama. Na ndio naambianga watu hii season sio kazi ya kusema unarudishwa kwa ofisi because hautasaidiwa. Sio season ya jokes hapa katikati. Ukiwa na shida unavumilia mpaka hii season iishe because hakuna mtu atakusaidia. Unaona? So hii season sio ile ya kila siku unaweza sema oh, mimi nitaenda kwa ofisi kesho. Hakuna ofisi itakuwa imefunguliwa, hakuna mtu atakushughulikia, ni wewe mwenyewe. So watu understand what I'm talking. I don't have any bad mind ya kusema maybe ni season in any negative way. I'm just saying this season hakuna mtu atakushughulikia, ni wewe mwenyewe utajikanyagia. Let's look for this lady. Let's stress the family members and all shall be well. Yeah. In case I share this mini, I will keep sharing the link of this lady. You see her? Tuone kama tunaweza muokoa. Tafadhali. Watoto wake wanamhitaji, pia sisi tunamhitaji. She's one of us.